Mwaka 2018, miongoni mwa hits kutoka Tanzania zilizotoka, basi huwezi kuacha kuitaja Jibebe. Hii ilikuwa ni ngoma ya Wasafi ambapo ni Diamond Platnumz, Mbosso na Lavalava kwa pamoja walitengeneza bonge moja la hits. Mpaka sasa hivi katika video iliyowekwa Agosti 26 mwaka huo ina zaidi ya views milioni 23. Kingine kilichofurahisha zaidi katika kolabo hiyo ni ile sauti ya kike ambayo inasikika katika vezi I Like It. Sauti hiyo ilikuwa ni ya Hamisa Mobetto. Wakati huo penzi limeshamiri kati ya Diamond na Hamisa Mobetto. Sasa manager wa WCB Sallam SK ametupa hii hapa fact ambayo anasema kwamba ndiyo sababu iliyomfanya Hamisa Mobetto aingie kwenye muziki. Sallam ameshare link ya video hiyo kwenye Twitter, halafu akaandika Hamisa Mobetto alipoingiza vocals kwenye Jibebe kipande cha I Like It, akagundua kumbe kipaji anacho cha kuimba. Mpaka sasa akashatoa single kadhaa, alafu akaweka hiyo emoji ya kama kukonyeza hivi. Kwa hiyo hii ni fact kwamba hiki ndicho kilichomfanya Hamisa Mobetto ajigundue kwamba kumbe na mimi naweza kuimba. Na wafahamu kwamba Hamisa Mobetto kwa sasa ni mwanamuziki akiwa na nyimbo zake kadhaa pamoja na music videos kadhaa, na japokuwa hivi karibuni amekuwa kimya, lakini haimaanishi kwamba ameacha kufanya muziki. Na thanks kwa kushirikishwa na Diamond katika Jibebe, hiyo kwa mujibu wa Sallam ndiyo iliyoamsha mzuka wa yeye kuingia studio na kufanya ngoma zake mwenyewe.